Tumeona tutoe kile ambacho tulikuwa tunakipata tukirudisha kwa jamii. Lakini jamii ina mahitaji mengi. Kwa hiyo tumeona tuwachague nyie kwa awamu hii, awamu inayofuata tutachagua jamii nyingine. Ni kwamba sisi kama shirika tunajitahidi kutoa huduma mbalimbali. Huduma zetu kama posta, tunatoa huduma za posta ambazo ni kama usafirishaji wa mizigo, barua. Nyie ni wateja wetu, tunawaletea mizigo kutoka nje ya nchi, tunawaletea hapa. Kwa hiyo bado tunaendelea kujiimarisha kutoa huduma, lakini sasa tunahamia kwenye huduma za kidigitali zaidi. Shirika linabadilika, linaenda kidigitali. Tuna huduma ambayo tunaizindua muda sio mrefu, kama sio kesho, inaitwa Posta Kiganjani. Ambayo hii huduma ya Posta Kiganjani, application ya Posta Kiganjani, tunaenda kupata huduma zote za posta. Tunaenda kupata huduma zote za posta. Tunataka tumfikie kila mwananchi mahali alipo. Kila mwananchi mahali alipo tumpelekee huduma ili aweze kufaidika na hili shirika. Lakini sisi kama shirika tunakoelekea kwa sasa, tunaenda kutoa huduma zote. Yaani tunatarajia sasa, hatutaki tena mwananchi atoke nyumbani kwake Matai, aende TRA, aende wapi, TANESCO, aende NIDA kupata huduma. Huduma zote tunazileta posta. Posta ni eneo ambalo linafikika kirahisi kwamba mwananchi anaweza akaja akapatiwa huduma zote zile.
Unga kilo 75, juisi katoni 6. Kwa leo kuleni tani yenu, kuna cha kushushia baadaye juisi, au sio? Msitegee kula leo. Mafuta ya kupikia lita 10 na sabuni ambazo kwetu kwa sasa hivi ni adimu, boksi 3.
Kwa majina naitwa Jackson Expelo Kazumba.
Pole pole.
Nasoma darasa la 4 katika shule ya Malangali Wasioona. Wageni mliokuja kututembelea, tunashukuru sana kwa zawadi zenu. Na kama hizi, na kama mafuta tunashukuru mliotuletea kwa ajili ya kupikia, na kama sabuni tutafulia nguo zetu chafu. Na Mungu atangulie katika kazi zenu, na Mungu awasaidie sana. Amina.
Linza Fredrick Mwanauta, nasoma darasa la 6 katika shule hii ya msingi Malangali Wasioona. Kwa wageni wetu mliokuja kututembelea kwa siku hii ya leo, kwa zawadi zenu mlizoleta kwenu ninyi mnaona ni kichache, kwetu sisi ni kikubwa na kitatusaidia. Nasema Mungu awabariki, awazidishie na pale mlipotoa. Asante.